Katika kitabu Al-I'tisam ni juzuu ya kwanza ukurasa wa 303 mpaka 306. Al-Imam Shatibi rahimahullahu ta'ala anasema amma alwajhu al-awwal, katika kuelezea hadithi hii, ama wajhu wa kwanza, fa inna qawlahu alayhi salam man sanna sunnatan hasanatan alhadith laysa almuradu bihi alikhtira'u albatta, laysa almuradu bihi alikhtiraa albatta. Anasema Imam Shatibi, ama wajhi wa kwanza, hakika kauli yake sallallahu alaihi wasallam aliposema man sanna sunnatan hasana, atakayeanzisha sunna njema nzuri, hadithi mpaka mwisho wa hadithi, asema sio makusudio yake kuzusha abadan, sio makusudio yake. Lakini akaendelea kisha akasema falaysa almuradu bilhadithi alistinanu bimaana alikhtiraa, makusudio sio makusudio ya hadithi kwa maana istinani, maana yake ni kuzusha. Wa innama almuradu bihi, makusudio yake alamalu bima thabata min as-sunnati an-nabawiyya, alamalu bima thabata min as-sunnati an-nabawiyya, ni kuyafanyia kazi yale yale yaliyothibiti katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa dhalika min wajhaini, na hilo linapatikana kwa njia mbili. Katika aliyoyataja asema wajihi wa kwanza ni ile sababu ya kupokewa hadithi hii. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akayazungumza maneno haya? Akataja kwamba sababu ya kuzungumza maneno haya ni pale alipohamasisha maswahaba watoe sadaka, wakachelewa kutoa, akasimama mtu katika Ansari akatoa sadaka. Alipotoa yeye sadaka, wengine wakafuatia. Kwa hiyo yule hakuanzisha utoaji wa sadaka, bali aliiendeleza na kuifanya sunna iliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna bid'atun hasanatun, hakuna.